علينا تعلم ما نحتاجه من الأحكام، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashehe zetu, viongozi wetu wameshafanya kazi kubwa kabisa katika kutuasa katika majambo mengi. Ndio maana unaona mpaka Sheikh kazungumza na baadaye akasema kuna mengine kidogo nayo niyaseme. Yote yani katika kutuasa. Sasa mimi katika watu ambao kwamba ni wenyeji hasa wa kufikiwa na mashehe hawa, kwanza sina cha kuzungumza zaidi zidi ya kushukuru kwa yale walioyafanya viongozi wetu, na kuwaseni ndugu zanguni, yale yote tulioambiwa tuyachukue na tuyafanyie kazi ili tuweze kustafidi. Maneno yakisemwa basi faida yake ni kuyasikiliza halafu uyafanyie kazi, sio kuyasikiliza na kuyaacha hivyo hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila pahala aliposema innal ladhina amanu, kisha akasema waamilu salihat. Umeona? Hakika wale wenye kuamini, lakini kuamini huko kunafuatiliwa na nini? Waamilu salihat, na wakatenda vitendo vizuri. Sasa mimi sitafasiri sana maneno hayo, bali narudi pale pale kwamba tuyasikilize maneno halafu tuyachukue tuyafanyie kazi ili tuweze kufaidika kwa maneno haya. Mwenyezi Mungu ajalie maneno ya mashehe hawa yawe kwetu sisi ni yenye faida. Kwa haya machache nimetekeleza kwa kutekeleza amri tu, lakini wala si msemaji kamwe. Kwa hiyo nisameheke pale ambapo nimekwenda kidogo sivyo, lakini nakusudia kutengeneza na hivyo ndio nimemaliza. Wala afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.